Karibu kwenye mafunzo ya elimu ya fedha. Mimi ni KUMBUAEL YESAYA KAAYA. Leo tutajifunza kuhusiana na elimu ya fedha hususan kwa wanafunzi wa chuo. Nitakwambia vidokezo 8 vya kuzingatia kama mwanafunzi wa chuo ili uweze kutunza fedha zako vizuri. Jambo la kwanza, andaa bajeti. Kuwa na bajeti yako ya matumizi ya pale chuoni, kama unakaa hosteli au unakaa wapi, lazima uwe na bajeti. Andaa bajeti. Bajeti ni mpango unaoonyesha matumizi na mapato. Yaani unaangalia mapato yako ni yapi na matumizi yako ni yapi. Kwa hiyo kwenye mapato yako unaandika mapato yako yote ambayo unayapata, iwe unapata kwenye kupata mkopo wa bodi, unapata kutoka kwa wazazi, kwa kaka, kwa ndugu, yote unayaandika. Lakini pia unaandika matumizi yako yote ni yapi, unalipa ada, unalipia nyumba, unalipia usafiri, chakula, yote hayo unayaandika. Jambo la pili, pika. Kama unakaa hostel au unakaa ghetto na hostel, kwani unaruhusiwa kupika, kisha huwa unapika, kwa sababu wanafunzi wengi wanamaliza pesa zao kwenye chakula. Unaenda fast food restaurant, unakula chips kuku, unakula vinywaji vya bei ghali na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo jifunze kupika ili uweze kudhibiti matumizi ya pesa yako. Ukipika unadhibiti pesa nyingi sana ambayo ingepotelea kwenye restaurant na sehemu zingine za starehe. Lakini pia tafuta nyumba ya bei rahisi. Isiwe ya bei rahisi sana kiasi kwamba itakudhalilisha, lakini iwe ni nyumba ambayo bei yake ni nafuu na iweza kulingana na kipato chako. Nyumba ziko nzuri ambazo zina bei nzuri, unakaa, usikae nyumba ya kifahari sana ujionyeshe kwa wengine kwamba wewe ni matawi ya juu, wakati kiuhalisia matawi sio ya juu sana, lakini ni unataka ujionyeshe tu. Kwa utafuta nyumba ambayo itaendana na kipato chako. Lakini pia tumia usafiri wa umma. Unapokuwa unaenda chuoni, tumia usafiri wa umma. Wanafunzi wengi wanapenda kuita InDrive, wanaita Uber, wanatumia taxi za kawaida kwenda chuoni kutoka hostel moja kwenda nyingine. Ni matumizi mabaya ya pesa. Sikwambii utembee kwa mguu, lakini nakwambia hakikisha pesa yako unayotumia iko kwenye budget, unatumia kwa matumizi mazuri. Lakini pia jambo lingine, nenda kwenye starehe sehemu za kawaida. Usipende kwenda sehemu za ghali sana ambazo unajua kipato chako hakiwezi. Tengeneza, angalia sehemu ambazo ni za starehe. Kuna sehemu za umma nzuri tu, sehemu za kukaa za kupumzika, public spaces za kawaida ambazo unaweza ukakaa ukapata starehe, ukala vitu vizuri siku hiyo umeamua kutoka ukanywa, lakini zikawa sio sehemu za ghali sana. Kwa hiyo nenda sehemu za starehe ambazo ni nzuri. Lakini pia jambo lingine, tafuta kazi. Kuna muda ambao uko likizo, umefungwa chuo miezi miwili mitatu, huna kitu unachokifanya, tafuta kazi hata kama ni ya kujitolea. Unapojitolea unaweza ukapewa hela ya chakula ofisini au usafiri, ikakupunguzia gharama zile ambazo ungetumia kwa pesa yako ambayo uliweka akiba. Kwa hiyo tafuta kazi, ufanye kazi ambayo ni. Lakini pia nunua vitabu ambavyo vimeshatumika. Ukiwa chuoni usipende sana kununua vitabu vipya. Kuna vitabu ambavyo watu wengine walishavitumia, wamemaliza chuo, wanataka kuondoka, wanaweza kukuuzia, au utumie library ya chuo. Vyuo vingi vina library. Kwa hiyo usipende sana kununua vitu vipya na wewe uonekane una kitabu chako kipya na nini, lakini kuna vitabu library ambavyo unaweza ukavitumia na madesa mengine ambayo yameshatumika na wengine semester zilizopita. Kuna watu walitoa copy desa hilo hilo semester iliyopita, unaweza ukawaomba ukachangia gharama kidogo ukatumia na ukaendelea na shughuli zako. Lakini jambo la mwisho, unatakiwa uwe na akaunti ya akiba. Hakikisha unafungua akaunti ambayo utakuwa unaweka akiba yako. Usipende kukaa na pesa mkononi. Ukikaa na pesa mkononi zitapotea na utaanza kulalamika kujiuliza fedha zangu zimeenda wapi. Najua utakuwa umeshasikia watu wengi wanasema nilikuwa na pesa lakini sijui imeenda wapi, kwa sababu hawana akaunti ya akiba, na pesa bila mali bila daftari huisha bila habari.